Hey, sikia nani, sikia nikwambie kitu. Sikia tu nikwambie kitu. Iko hivi. Nani, ukipunguza ujinga. Ukipunguza ka ujinga tu kidogo tu na ka ujeuri, hautawahi kula chakula ambacho kitakunyonga ama chakula ambacho kitakusakama. Hakuna. So sikia hii. Chakula kizuri kabla ukimeze lazima ukuwe umekitafuna. Kama hicho ndio chakula cha kwako, kama ndio chakula cha kwako umepewa, hauchaiba, si ukitafune tu taratibu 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 hadi kitafunike, kiwet, ndo ikuwe rahisi for you to swallow. You understand, my friend? I'm talking this chakula kama ni cha kwako, lakini kama si cha kwako ndo unaiba, unakula unameza kama bado kiko dry, kitakusakama nani. Lakini kama ni cha kwako, chakula kama cha kwako kitafune vizuri, kitafune don't just swallow in an improper way, swallow in a proper way. Kitafune pole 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 pole, moja pata ingine, hatua kwa hatua, ngasi kwa ngasi, ana kwa ana, peka kwa peka, then kikuwe kimetafunika kweli kweli, kimewet, ndo ufanye nini? Ndo umeze. Ukipunguza kaujinga tu nani, ukipunguza kaujinga tu kidogo, utaelewa kila ambacho namaanisha. Lakini ukiwa mbumbumbu, you never understand this. So.